Legendari Oscar bado yuko kule Durban, jana alisema sio Durban.
Yuko Durban bado ya kuelekea pambano la mnyama Simba kesho kutwa anacheza na Stellenbosch akiwa ugenini baada ya pambano la kwanza kuchezwa pale Unguja katika ardhi ya kina Feitoto. Wanacheza pambano la marudiano, Simba akiwa anaongoza kwa bao moja.
Kwa bao moja.
Ya, na Simba naona wana viongozi wengi wameambatana nao, jopo zima la viongozi wao nimewaona. Oscar anasemaje?
Kaongea na Mangungu, kaongea pia na Babtale pamoja na JB.
Msafara ni mzito kwa sababu JB ni mshabiki kindakindaki wa Simba. JB wa Bongo Movie Babu Tale na yeye as well, lakini anaingia vile vile kama mwanadiplomasia mbunge katika huo msafara
Wa Bongo Movie. Tuanze na Mangungu.
lakini mwenyekiti wa Simba ambaye naye ni mbunge wa zamani Murtaza Mangungu.
Mangungu alikuwa mbunge?
Alikuwa mbunge nani kusini pale Lindi, Kilwa hapa katikati, ni mbunge alikuwa.
Okay. Hebu tu msikilize Oscar anatuambia nini kutoka South Africa.
Msikilizaji wa Jana na Leo ya Wasafi FM, mimi naitwa Oscar Oscar, kama ambavyo nilikuambia nitarejea tena, na niko na mwenyekiti wa klabu ya Simba hapa, Murtaza Mangungu. Labda chairman, kwa kuanzia tu kwa mtu ambaye hajui nini ambacho kinaendelea, kipi kimetufanya leo tufunge safari ya kutoka Durban na kuja hapa Johannesburg?
Kwanza tunashukuru tumesafiri umbali mrefu, na tukio letu muhimu leo ilikuwa ni kuungana na wenzetu wa Jayrutty katika kuingia makubaliano sasa ya Diadora kuzalisha bidhaa na vifaa vya michezo ambavyo vitatumika na Simba Sports Club kwenye msimu unaofuata, kwa maana hata mashabiki wetu nao sasa watahamia kwenye brand ya kimataifa ya Diadora.
Kwa mtu ambaye hafahamu, yuko nyumbani kule Tanzania, alisikia Simba wamesaini mkataba na Jayrutty, na leo pia anasikia kuna brand nyingine inaitwa Diadora. Ufafanuzi wake ukoje kwenye hizi brand mbili?
Jayrutty Investment Company Limited, kama sikosei ilivyotamkwa, ni kampuni ambayo imeingia mkataba na Simba kwa ajili ya kusimamia uuzaji, usambazaji wa vifaa ambavyo vina nembo ya Simba. Diadora ni kampuni ambayo imeingia mkataba na Simba na Jayrutty katika uzalishaji wa hizo bidhaa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo liko katika hali hiyo.
Diadora ni moja kati ya brandi kubwa na hasa za michezo. Kipi cha kitofauti unadhani itakwenda kuongeza kwa upande wa klabu ya Simba?
Simba ni klabu kubwa na brand hii pia ni kubwa, kwa maana kwamba ukuaji wa hii brand katika eneo la uwanda wa kimataifa ndio utaenda sambamba pia na ukuaji wa Simba. Ukitaka utambulike vizuri utakwenda katika eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo Diadora kwa kuwa iko katika ulimwengu wa uzalishaji wa vifaa bora vya michezo, basi na Simba nayo itafikia kiwango kizuri kikubwa cha michezo, kwa maana kwamba watavaa nembo inayotambulika zaidi kimataifa.
Tukiacha hili ambalo limetokea, swala kubwa lingine ni safari ya Simba kuitaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya ushindi wa nyumbani wa bao 1-0. Kulikuwa kuna maneno maneno kidogo mtaani kwamba Simba amepata ushindi mwembamba, pengine watu wana wasiwasi kuelekea mchezo wa pili. Labda una neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa mnyama Simba kuelekea mechi ya Jumapili?
Ushindi ni ushindi, ushindi mwembamba pale ambapo unakuwa nao, ukiwa huna ina maana unakuwa huna ushindi. Lakini sisi tunashukuru kwamba tumecheza mechi ya kwanza tumeweza kupata ushindi wa goli 1, na tunategemea kucheza mechi ya pili siku ya Jumapili, ambapo pia tunaamini kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri, kwa sababu kwanza mazingira tunayocheza tuna support kubwa sana ya Watanzania na jumuiya za Wanaafrika wengine ambao wanaishi, na bahati nzuri au mbaya wenzetu nao wamehama kutoka kwenye mji wao kuja kwenye mji mwingine ambao hawana mashabiki wengi. Kwa hiyo tutapata support kubwa kutoka kwenye mashabiki waliokuwepo pale Durban na Watanzania. Sasa hivi tumepokea Watanzania wengi sana ambao wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka mikoa mbalimbali, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, Mwanza.
Wapo Watanzania wanaoishi nchi za jirani hapa kwa maana ya Namibia, Msumbiji, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Congo, Angola, wote wameingia hapa na tunahisi kwamba joto lilokuwepo tunasikia kama tuko nyumbani na sisi.
Kama umepata taarifa kutoka kwenye benchi la utabibu na benchi la ufundi pia la timu, hali ya timu ikoje tangu imefika mazoezi ya jana na leo wanapoenda kufanya mazoezi kwa mara ya pili tangu tumeingia hapa ikoje?
Hali ya wachezaji wote ni nzuri. Changamoto kubwa ambayo tumekabiliana nayo tangu juzi tumefika, mvua ni kubwa katika eneo la Durban. Sasa utabiri unasema kwamba kesho na kesho kutwa mvua haitokuwepo, lakini kwa kweli kama hali ya mvua itakuwa kama ilivyokuwa juzi, jana na leo, itakuwa ni heka heka nyingine, kwa sababu sidhani kama tumejiandaa vizuri zaidi kucheza katika mazingira ya mvua. Sio sisi, hata hao wenyeji pia, mvua ikiwa kubwa, hali ya mchezo inaweza isiwe nzuri.
Basi huyo uliotoka kumsikiliza kwa sasa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye tuko naye hapa nchini Afrika Kusini. Mimi naitwa Oscar Oscar na hii ni Jana na Leo ya Wasafi FM ikisikika kutoka Dar es Salaam. Naambiwa pia pale Rwanda tunaye B Level Bar. Mimi ni Oscar Oscar mzee wa Kaliua kutoka hapa Johannesburg, na muda mchache kutoka sasa safari kutoka Joburg kuelekea Durban tutakuwa tunaianza. Endelea kubaki hapa hapa, huwezi ukajua na kuletea mtu gani mwingine. Hii ni Jana na Leo. Stay here baby.
Hivi Legendary wanaweza wakawa labda walienda tena Johannesburg wakina Oscar Oscar.
Ya kwa ajili ya issue ya swala la mkataba.
Okay.
Durban na Johannesburg ni 1 hour kwa ndege na kwa kudrive ni masaa kama 4 na barabara za kule ni nzuri.
Sio mbali.
Kwa hiyo sishangazwi.
Yeah.
Unaweza ukaenda na kugeuza kama una emergency yoyote.
Nimemsikia hapa Mangungu akisema kuhusiana na swala la mashabiki kuwa pia hii timu kule haina mashabiki, yani wale wenyeji wa kule. Sasa aliwezi likawepo swala la utaifa, yani kusema labda kwa vile Durban sio kwao basi wakakosa mashabiki.
No, nataka ni clarify kitu kimoja. Hii kitu waga inanishangaza sana.
Okay.
Yanga na Simba mashabiki wake wana viherehere kwa maana ya kwamba kwenye suala la kwenda uwanjani kwenye mechi ya mtani wako unaenda kufanya nini? Yaani unaenda kufanya nini? Sasa hii culture wanayo kwa mfano wa South Africa. Timu kama inacheza na Kaizer, Simba inacheza na Kaizer, achilia Stellenbosch.
Yeah. Yeah.
Mashabiki wa Orlando hawaendi. Kwa nini nipoteze hela? Nipoteze muda? Inayocheza timu mbili zinazocheza sio zangu.
Sio zangu.
Yaani nitawazomea kweli, naweza nikawa naombea Kaizer asishinde, lakini nikiwa niko nyumbani siwezi kwenda Uingereza as well.
Ila siwezi nikaenda.
Ila hapa mshabiki wa Yanga anaweza akafunga safari kabisa, Simba inacheza mechi ya maana ya kimataifa.
Akaenda hadi South Africa.
Sio South Africa, aende Temeke, kwenda hadi Temeke, kwenda kuwashangilia Al Ahly dhidi ya Simba, kwenda kuwashangilia TP Mazembe dhidi ya Yanga.
Hata hapa kwa Mkapa au Zanzibar
Yaani kabisa mechi haikuhusu na unafunga safari hiyo. Mimi ndio na iko kwetu, lakini kwa nchi za wenzetu Stellenbosch asitegemee kabisa mashabiki wa Mamelodi sijui wa Kaizer sijui, anaweza akapata maombi tena kwa sababu hawana uadui na hizo timu nyingine.
kupata mashabiki labda wa Mamelodi, Kaizer Chiefs. Yeah.
Au mashabiki wa Pirates wakataka Simba afungwe, mashabiki wa Kaizer wakataka Simba afungwe, lakini sio kwa kiherehere cha kutoka huko aliko aende kuizomea Simba au aende kuishangilia Stellenbosch. Na hii inatokana vile vile na ujamaa. Ndio hayo mambo huaga nasema kwamba nchi za wenzetu watu wanathamini sana pesa, muda.
Kuliko yeah.
Pesa, muda. Anachoweza kufanya ni kunipeleka mimi, kunisindikiza. Ukimuuliza which team are you supporting? Kaizer Chiefs. Ah, okay. Lakini mimi kama mgeni wake ndo anaweza kunipeleka hadi uwanjani tukakaa.
Ah, okay.
Kama ni mgeni wake, yani ni rafiki yangu. Hata Uingereza hivyo hivyo. Shabiki wa Everton akaangalia mechi za Liverpool za nini? Yaani akate tiketi kwa ya Man City ya nini?
Au Wamaniwa kaangalia mechi ya Man City.
Yaani atakachofanya labda kama na ndugu yake atampeleka hadi uwanjani. Wataingia, watakaa.
Kwa sababu ile ni mgeni kabisa Kumkampani.
Yeah, kumkampani.
Lakini ile na kiherehere kabisa mechi haikuhusu ya timu hiyo.
Mwingine anavaa hadi jezi ya timu hiyo. Ili mradi aonekane shabiki
Hayo mambo wanayo Watanzania. Watanzania wana muda na nadhani wana pesa na wana ujamaa kufanya hivyo vitu, kuingilia vitu ambavyo havikuhusu.
wa kwenda haviwahusu.
Nataka nikupe mfano mmoja, nadhani hata wewe utakuwa unaelewa. Unaona katika mashabiki wa labda Diamond ana mashabiki milioni 18, unaweza kukuta mashabiki 300,000, 400,000, 500,000 hawampendi, yaani wamemfollow na inawezekana wanamshabikia labda msanii mwingine mkubwa na wamemfollow.
Kabisa. Yeah, inawezekana. Ila hawampendi kabisa. Yes. Yeah, inawezekana.
Mimi nikienda kwenye peji ya Simba nakutana na watu kibao wa Yanga. Kwa hiyo katika peji ya Simba si ajabu kuna followers 700,000 ni Yanga. Kwenye peji ya Yanga kuna followers 700,000 wa Simba.
Labda wa Simba. Yeah.
Wewe unaona, yani si unaona hii Stellenbosch kesho kutwa ikicheza na Simba, utasikia Yanga wana Simba wakishatoa list yao first 11 yao, utasikia amtoki leo.
Yeah.
Yeah, sijui nini leo mnakula tatu. Jamani. Kumbe umewafollow.
Tutarudi na mzee wa karibu.
Hii ni yetu sote.
Duniani kuna purukushani nyingi sana, lakini mwisho wa purukushani zote kupumzika, na sio kupumzika tu, lakini moyo wako, akili yako itaona raha.
Unahitaji mwili wako Tata Tarime tata.
Sehemu ni moja tu na hoteli ni moja. CMG ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Hatari hiyo inakwenda kufanyika bonge moja la uzinduzi na ndiyo maana Wasafi Media yote inahamia Tarime CMG Hotel, na uzinduzi huu unazinduliwa na the one and only the Africa Finest President Baba Diamond Platnumz.
This is me. Haujui
Tarime, mwaiona hiyo? Na uzinduzi huu utafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 5 2025 ukiambatana na VIP party. Tarime, Tarime na pumzi. Tunaweka shida chini na tunatupa mikono juu. Ni kwa mara ya kwanza atakiwasha mara nzima inakutana Tarime kwenye viwanja vya shamba la bibi.
Simba Simba Dangote.
Ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 5 2025. Tarime, mpewe nini Tarime?
Nogesha wiki na Bangbet kwenye msimu huu wa EPL. Jiunge sasa na Bangbet uweke mikeka yako ya kibabe bila kujali utatiki au utapoteza. Unapata tiketi ya bure kuingia kwenye draw ya kushinda zawadi za kila wiki. Kuna pikipiki za umeme, simu janja na spidi 10 za bure kwenye kasino kwa wateja 100 kila wiki. Tamu zaidi, ukijisajili na Bangbet tu bonus ya shilingi 10,000 kwenye kasino hii hapa. Na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza tunakupa 200% ya pesa yako. Sehemu ya promo code ya referral code andika 889889. Faidika na uwekezaji wako na Banbet Affiliate. Pata tiketi za bure kushiriki promotion hii, ukikaribisha marafiki kujiunga kupitia linki yako, huku ukivuna mamilioni wanapocheza. Bashiri zaidi kupata tiketi nyingi zaidi, ushindi kila wiki.
Bangbet, more than win.
Tupo hapa mpaka baadaye baadaye, na leo ni weekend, leo ni Ijumaa, lazima pia upate burudani nyingi za muziki. Turudi tena Durban, Legendary, ambapo Oscar amezungumza na Mheshimiwa Babtale ambaye pia yuko kule kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya Jumapili.
Bana, kutoka hapa South Africa, mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wako hapa. Kipute ni siku ya Jumapili. Hii ndio safari ya mnyama Simba kuelekea kwenye hatua ya fainali. Sasa leo kambini kwa Simba tumepata ugeni, yuko naibu waziri Mwana FA ambaye tutapiga naye story hapo baadaye, lakini kuna mazungumzo ya kufanya na mtendaji mkuu wa mnyama Simba Bi Zubeda Hassan Lakini pia yuko mwenyekiti hapa, na leo kutoka Morogoro Kusini Mashariki tunaye Mheshimiwa mbunge Babu Tale, niko naye hapa South Africa. Karibu sana kwenye Jana na Leo. Kwa nini hatuko Morogoro Kusini Mashariki na tuko South Africa jioni hii ya Jana na Leo?
Kubwa kwanza tunakuja kuwakilisha nchi, lakini mimi kama mjumbe wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo nimekuja pia kuwakilisha kamati yangu. Leo tumeingia mapema, mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Mwana FA, tumesema twende tukawasapoti vijana, lakini sio tu kuwasapoti. Ikiwa Mheshimiwa Rais wetu anaweka milioni 20 kwa goli moja, kwa nini sisi tusiweke muda wetu? Ikiwa Mheshimiwa Rais wetu amegharamia tiketi zaidi ya watu kadhaa kuja, kwa nini na sisi tusiwepo ndani ya ile taratibu? Sisi ni Simba, iko wazi, mimi ni Simba. Kwa niaba ya ndugu zangu wana Morogoro Kusini Mashariki ambao ni washabiki wa Simba kindakindaki, nimekuja kuwawakilisha, na tunaamini Jumapili tumewakosa sana tatu.
Kumekuwa na mchango mkubwa sana wa serikali na hasa kwenye timu zetu mbalimbali zinaposhiriki michuano ya kimataifa. Unadhani hii inaleta morali kiasi gani kwa timu zetu hizi na uwakilishi wao wa kimataifa?
Ipo wazi kama unafuatilia mpira wa Afrika au hata wa East Africa, sisi Tanzania ndio tunajaza viwanja vyetu, ni kwa sababu ya msukumo wa serikali kwenye soka. Utapata mfano hata tukifika kwenye Jumapili utaona wao kati ya wao wenyeji na sisi wageni nani wengi. Tulikuja hapa miaka miwili iliyopita, if I'm not mistaken, na Yanga tulikuwa sisi ya Tanzania ndo wengi, sio? Leo hii nakwambia hiyo Jumapili utaona jinsi Tanzania tulivyo wengi. Tuendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, jinsi anavyoweza kutengeneza ukaribu wa yeye na wanamichezo. Sisi tunamuita mwanamichezo namba moja nchini kwetu. Tunaona mifano ya nchi za wenzetu. Miaka iliyopita Kenya ilikuwa inatamba kwa soka.
Ndio.
Miaka iliyopita Uganda ilikuwa inatamba kwa soka. Lakini sasa hivi kwenye East Africa hii sisi ndo tunatamba. Kwa sababu gani? Serikali, rais amekuwa namba moja kushika kidete kupeleka mbele. Kusema anawapa hawa goli la mama sio tu kitu kidogo, lakini watu wanaona Mheshimiwa Rais mwenyewe anakuwa anatutazama. The motivation is real. Hata huku nje sisi washabiki wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, tumekuwa tunatoka kwa sababu tunaona wazi kwamba shabiki wetu namba moja anatoka. Mimi ni ndani nafanya nini? Hiyo nasema mwenye bomba kae foleni.
Hali ya kimichezo pale Morogoro Kusini Mashariki ikoje? Manake 2025 hii hapa.
Michezo ya kisiasa mimi nakwenda kushinda kwa kishindo kabisa kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi. Alhamdulillah, tuko vizuri. Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi. Mimi ni mwakilishi wa Morogoro Kusini Mashariki. Tumeletewa vitu vingi na Mheshimiwa Rais. Mimi ninacho cha kusema. Tulikuwa hatuna maji. Tumefanya interview na wewe ndio tukiwa huko Dodoma. Yale niliyoyasema ndio yaliyopo. Kwa tumekuwa tukisema yale ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea jimboni kwetu.
Lakini kuna taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba watu wanatroti sana pale Morogoro Kusini Mashariki. Wewe hii haikutishi?
Hata kidogo, hata kidogo hainitishi. Kutembea ni haki yao, kushinda ni haki yangu. Kwa hiyo mtu kutembea jimboni ni haki yao, kushinda ni haki yangu.
Kutembea kushinda. Huyo ni Mheshimiwa mbunge Babu Tale kutoka hapa South Africa, na yeye pia amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha mnyama Simba kuhakikisha kwamba Stellenbosch anakwenda kupasuka na mnyama anatinga hatua ya fainali. Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Hii ni Jana na Leo kutoka kwa Madiba. Nitarudi tena.
Haya ni Oscar Oscar kutoka kwa Madiba amezungumza na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamis Taletale. Vile vile yupo kule Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, naibu waziri wa wizara hiyo ya michezo, ambaye pia ameenda kwa ajili ya kuonesha ushirikiano kwa timu ambayo kwa sasa hivi ndio inaiwakilisha Tanzania.
Na yeye ni Simba.
Yeah.
Lakini Messi ni Simba na Mwanitesa United.
Na
Ana timu mbovu Uingereza. Mwana FA ana timu mbovu Uingereza. Asijifiche kwenye kivuli cha Simba.
cha Simba.
Sababu hata Simba ikikosa ubingwa inakuwa ya pili.
Ila Man U
Afadhali Simba zinashikilia Champions League. Man U ya 14.
Kwa hiyo Mwana FA ujumbe wake ni huu, unampatia rafiki yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wa kwa mama kule, kwa mama yangu mimi ni wa Tanga, Muheza pale pale Kibanda.
Muheza. Ah, Muheza. Okay.
Ni mjomba wangu Mwana FA.
Na mjomba ni mama.
Akae na hii ifike, akae kwenye kivuli cha Simba zaidi. Kule Ulaya achane nako. Kwa sababu Muheza Shooting Stars ni wazuri kuliko Manchester United.
Ah, wamefikia huko.
Muheza Shooting Stars inaweza kuongoza kwenye ligi ya Muheza, lakini Manchester ya 14 ligi kuu ya England.
Na inang'ang'ania kufika hata top 4
Simba inacheza nusu finali hapo kwenye ligi kwenye ligi kama sio wa pili anakuwa bingwa Manchester.
ya shirikisho.
Je, kwa hiyo mheshimiwa aendelee tu kushikilia huko huko. Msimbazi ashikilie Muheza, lakini mambo ya Manchester. Siku hizi hata jezi havai.
Siku hizi havai.
Wewe unavaa jezi ya Manchester. Sasa hivi sasa anakutembea na sanda tu. Watu wanakushangaa.
Tuko sawa jamani, huyu hapa ni JB pamoja na Oscar Oscar.
Bana, nimerejea tena kutoka hapa Johannesburg, South Africa, na moja kati ya mashabiki kindakindaki wa mnyama Simba ni Jacob Steven almaarufu kama JB. JB, kwa nini umeamua kuja kuifuata Simba mpaka Johannesburg na safari ya Durban inaenda kuanza muda mchache kutoka sasa?
Mimi inajulikana duniani, mimi naipenda Simba na huwaga inakosaga tu nafasi, lakini huwaga napendaga zile away zote niwepo. Sasa hii nimeiba nafasi siku tatu hizi, nikasema naweza nikakimbia mara moja, na kwa sababu hapa ni karibu, nije niipe nguvu timu yangu.
Miongoni mwa safari za Simba za msimu huu ambazo ziliwapa wanasimba mashaka kidogo ni kichapo cha ugenini cha mabao 2-0 toka kwa Al Masry na baadaye kwa Mkapa hakutoka mtu, mnyama akaqualify kuelekea hatua inayofuata. Hali yako ilikuwaje baada ya kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Al Masry ugenini?
Nilikuwa na hope kwamba watafanya vizuri, kwa sababu mara nyingi uwanja wa nyumbani tunakuwa tunautumia vizuri, lakini katika ile mechi hatukutakiwa hata tupate draw. Ilikuwa ni bahati mbaya tu kufungwa. Hata draw pia ilikuwa ni kama tumefungwa, kwa sababu tulicheza vizuri sana, na wakati tunakwenda ku equalize wao wakapata la pili kwa counter attack. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kwamba tutawafunga, ila nilipata mashaka sana baada ya kupata goli mbili, alafu zile zingine zikawa zinachelewa kidogo, nguvu yangu ile ikawa imepungua.
Tukitazama mechi ya mkondo wa kwanza ya nusu fainali dhidi ya Stellenbosch pale Zanzibar, pengine watu wengi walikuwa wanasema mnyama alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda mabao mengi, lakini ni bao moja peke yake. Wewe maoni yako yakoje kwenye ushindi wa nyumbani wa bao 1-0?
Nusu finali ni timu yote ikiingia nusu finali inabadilika, au ikiingia finali pia inabadilika. Angalia Newcastle walivyowasumbua Liverpool, ilikuwa ni mfano mzuri sana. Hawa jamaa pia ni wazuri. Unajua mpaka watu wameingia nusu finali manake ni wazuri sana, lakini pia wanacheza mpira mgumu sana wa kuziba nafasi, kitu ambacho kikiona kilikuwa kinawasumbua sana Simba. Lakini si kwa nini mimi nina matumaini makubwa kwamba tunakwenda kushinda hapa, na hii ni moja ya sababu iliyonifanya pia nije. Kila nikiangalia namna ambavyo tulimiliki, namna ambavyo tumewashambulia, na wao wanategemea zaidi wing ya kushoto na ya kulia, lakini si timu ambayo naiona ikitutoa, hapana.
Lakini hii ni timu ambayo msimu huu kwenye kufika hatua hii walicheza dhidi ya Zamalek, moja kati ya timu zenye historia kubwa sana kwenye mpira wa Misri, lakini na Afrika kwa ujumla. Hakuna namna yoyote ukifikiria hii kuna namna inakurudisha nyuma kidogo?
Waliweza kuwatoa Zamalek kwa kudraw hapa na wakashinda away, lakini ukiangalia walifungwa na nani wale wa Morocco goli 8. Kitu ambacho tunaweza kuwamaliza ni kama tutumia nafasi chache tutakazozipata ni lazima tuzitumie this time. Hii ndio njia pekee ambayo inaweza kuwafanya tuwatoe. Wana backline nzuri, lakini wanafanya makosa. Kwa hiyo nafasi chache ambazo tutazipata, hatutapata nafasi nyingi. Si timu ambayo inaweza kukupa nafasi nyingi. Kwa hiyo zile chache ambazo zinapatikana ni lazima tuhakikishe chache hizo tunazitumia vizuri. Tukiweza kufanya hivyo ni rahisi kuwafunga. Na katika game zote mbili, hii itakayokuja na hiyo, sina wasiwasi kwamba tutamiliki mpira, kwa sababu tulikuwa tunamiliki mpira tangu kwenye game ya kwanza, na hata tulivyocheza na wale wa Misri tunamiliki mpira. Tunacheza vizuri sana sasa hivi tofauti na mwanzo. Tatizo letu limekuwa kwa nafasi chache ambazo tunazipata, kitu ambacho na hakika hakitajirudia.
Kumekuwa na maoni tofauti kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba kati ya Ateba na Steven Mukwala. Pengine wewe kwenye jicho lako tu la kishabiki ungetamani nani aanze kwenye mchezo wa Jumapili hii?
Wale wananipa wakati mgumu sana, kila mmoja ana uzuri wake. Mukwala ana kasi hasa akitokea pembeni na ameonyesha kidogo anaweza kumaliza, lakini Ateba ana uwezo wa kumiliki mpira na kukaa nao kwa muda mrefu sana. Sasa ukiniuliza nani aanze, pia napata homa. Yoyote atakayeanza kwangu mimi ni sawa.
Bana, huyu anaitwa JB, mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa mnyama Simba ambao wamesafiri kutoka nyumbani Tanzania kuja hapa Johannesburg, na muda mchache kutoka sasa tutakuwa tunaianza safari ya kuelekea Durban tena, mahali ambako timu yetu kutoka Tanzania inaitwa ni